Uko poa? Huu bado ni msimu wa makopa kopa, japo tayari umeshakuwa ni msimu mwingine mzuri kabisa kwa sisi wale wa Saudia. Tayari tumeshaanza bwana, mfungo moja huo, mfungo mosi.
Kabisa watu washaanza nayo
Na ndugu zetu tayari wa Kristo nao Kwaresma imeanza.
bana. Huu msimu fulani hivi ambao Mungu atuweka na roho kwamba sasa hivi tunapata kwa wale wa Kristo wanaweza kushuhudia na kuleta zile fadhila zao kwa kufunga na nini.
Ndio.
Kwa Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu hapa jamani.
Ndiyo, mambo yameanza hivyo. Sasa hapa tutakuwa tukikutana huko tauzana, haya wewe ni nani? Suzi au Amina? Mi Suzi. Suzi si Kwaresma hii. Mi Amina si mwezi mtukufu. Karibu sana mtazamaji wa 69Mediatz. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata zile stories za kiumbea umbea ambazo zinaamsha popo huko mitandaoni ndani na nje ya Tanzania.
Hai.
Tutagia some baby na hii ni The Gossip Table, lakini nakuwa niko na partner.
Mimi naitwa Wiz Ching Chaf Pozi Dimu mtu mbaya baba lao baba la watu wote, au vipi bana? Hii ni Gossip Table na kuna vitu vingi sana hapo, au vipi eh?
Yep.
It's big time kwamba ni muda mzuri sasa kuzungumza vitu ambavyo vimetrend, kwa sababu msimu wa Valentine Day ulikuwa una mambo mengi.
Ulikuwa na mambo mengi sana.
Yaani siku ni moja lakini watu wameandaa karibia na, umeona?
Vitu zaidi ya milioni 1.
Alafu sasa watu wamejipanga, yaani kwamba kuanzia mwezi wa kwanza kuja mpaka tarehe 14 hiyo, umenielewa?
Watu wamejilipua.
Watu wamejipanga, wamehifadhi sana hela, wameweka sana vibunda wenyewe wanasema.
Watu wamejilipua sana. Sema umependeza, man in black wanaitaga hivyo, umependeza.
Asante sana na wewe pia.
Kuanzia headphone, kuanzia miwani, t-shirt, bracelet, safi kabisa.
Jamani, jamani. Leo nikagua.
Sijui na vingine huko chini.
Ambea amekutana jamani.
Sawa, Ching pamoja na mtazamaji, mwezi wa pili bado pia unaendelea kuwa kama mwezi wa makopakopa, si ndio?
Kabisa.
Bado mpaka ukamalizike ndio yale makopakopa yatakuwa at least yanapungua, japo tunajua mapenzi siku zote bado yanaishi, lakini hayajaisha.
Yaani mapenzi hayajaisha mpaka sasa hivi. Na Valentine Day zile zawadi bado hazijaisha.
Hazijaisha, bado zipo. Sasa tuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini kubwa zaidi nikasema mimi na partner wangu hapa tuzungumzie hili jambo ambalo limeweza kufanyika ikiwa ni msimu wa makopakopa. Baadhi ya mastaa walitunukiwa zawadi na wenzi wao, wengine nasemekana walijinunulia, lakini baadaye ikagundulika kwamba wenzi wao nao wamewatunuku ndinga za maana, sio gari, ni ndinga.
No, hatari. Ndio.
Unajua kuna gari, kuna usafiri na kuna ndinga.
Amini kabisa.
Sasa usafiri ni zile tu za kawaida zile ambazo hata mafuta ukiweka hata mafuta 2000 unatembea nayo.
Kuanzia milioni 20 humo, milioni 30, milioni humo, yani milioni 20 30.
Hivi unajua Ching, kuna gari ambazo ukiweka mafuta ni sawa na bodaboda tu. Yaani hata kama hata 5000 yenyewe inatembea.
Unajua uzuri wa gari bana, hata kama utakuwa unafanya mambo yako, lakini mtu akikuona tu una gari, hata kama thamani yake inakuwa kuanzia milioni 10, 15, kidogo anakupa thamani, umenielewa?
Sasa hiyo ni gari.
Ubaya wa bodaboda, mtu anakuzoom. Bwana Sami yule na kibodaboda chake. Lakini unajua ukiwa na kigari hata cha milioni 5, unajua unajificha ficha kidogo, unaonekana kama umejipata, kumbe hamna kitu.
Ndio.
Yaani ni sawa sawa tu kwamba mtu ambaye anamiliki bodaboda tatu, wewe unamiliki gari chako cha milioni 7 nini. Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo inabidi muelewe kuna usafiri ambao unaweza kuweka mafuta hata shilingi 5000 ukatembea nayo. Kuna gari unaweza kuweka mafuta 50,000 ukatembea nayo. Kuna ndinga ambayo inatembea na full tank, na full tank yake ni kuanzia 200,000 na kuendelea.
Anaoma hatari. Humo ugusi unazungumzia kuanzia mamilioni tena, milioni 80 huko, umeniona, milioni 100 na ushe ukija mpaka na ushuru tena. Inakuwa ni noma.
Sasa sisi hapa tuko na story ama orodha ya wasanii ambao at least waliweza kutunikiwa. Wakati wewe nyuki ukisubiri nyuki mwenzako kuletea maua, kuna mtu ambaye alifanyiwa surprise ya gari.
Jamani.
Kuna baadhi ya mastaa Cheng wameweza kutunikiwa na wapenzi wao. Kwanza tuanze na hii surprise kubwa ambayo imefanyika hivi karibuni. Ilikuwa ni ya Hamisa na Aziz Ki wakiwa wanasherehekea anniversary ya mwaka wao mmoja, yani mwaka mmoja tangu kufunga kwao ndoa.
Yeah. Ndio.
Bwana Aziz Ki akasema hapana, let me give a huge gift to my lovely wife Hamisa Mobetto.
Yeah.
Akampa ndinga ya maana, na ndinga hii inafahamika kama G-Wagon.
G-Wagon, yeah man. Bana.
Igwe Igwe kwa Aziz Ki.
Yeah, imekuwa ni trending sana, imekuwa trending sana baadhi ya mastaa wengi sana, hasa mastaa wa kike. Umenielewa, kutembelea upepo wa magari ya G-Wagon. Tukumbuke pia kuna dada yetu huyu ambaye yuko mbele anaitwa nani?
We.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Yeye ndo alikuwa ndo mtu wa mwanzo
Kumiliki G-Wagon.
Yani kuonyesha kwenye mitandao kwamba mimi natembelea G-Wagon, umeelewa?
Alijinulia, walinuliwa yule.
Sasa sina uhakika hapo kwa sababu yeye mwenyewe anajiweza, unajua.
Yeah.
Baada ya kupita trending story, umeona sasa ikaja kwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto.
Yes.
Umeelewa? Na hii tukumbuke kwamba kabla Valentine Day kulikuwa kuna show ya Davido.
Yep.
Yeah, walionao kibondi na nini, na tukaja hapa tukazungumza issue yao na nini na nini. Mara pap tumekuja kuona sasa magifti makubwa makubwa kama hayo magari na nini yanaanza kutrend.
Ndio.
Mara sijakaa vizuri tukaona clip ya kwake Nandy.
Nandy
Alikuwa akiongea akiojiwa, anazungumza kuhusiana na gari ambayo alikuwa anamshauri mumewe Billnass kwamba mimi naitaka gari hii, naitaka gari hii, naitaka gari hii.
Ndio.
Umeelewa? So alikuwa na kiasi kidogo cha fedha ambacho alikuwa nacho Nandy.
Ndio.
Umeelewa? Baadaye sasa ile hela kwa sababu ni kidogo, akamwambia mumewe, sio kwa ubaya, umeelewa bana, mume wangu naomba niongezee kiasi kadhaa.
Ndio.
Ili ni nini na mimi ninunue hii gari, kwa sababu yeye ndo alikuwa dream chaser yake.
Yep.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kumbuke hapa carrymastory naye anasema hizi gari sisi yani wanasema sisi wabongo tuna shobo sana.
Nimemsikia Kari na Kari wewe.
Anasema tuna shobo sana hizi gari special kwa wanaume, yani umeelewa? Yani hizi gari special kwa wanaume.
Ndio, Mimi nikiangalia hata ile gari ambayo Nandy aliweza kuipost ni ya blue, rangi ambayo ni rangi ya kiume pia.
Unajua iko hivi, ukiacha kala ya gari, gari yenyewe yani the way mfumo ilivyo, G-Wagon, si ndio? Yani ile gari watu wa kutembelea watu kama kina JB, umeelewa?
Okay.
Yani watu kama sisi hapa, watu wazito,
Kina bei.
Umeelewa? Kuna watu wazito fulani hivi unajua kabisa mfumo fulani wakiingia kwenye gari wanaonekana kabisa Umeelewa?
Ndio bei wangu.
Kwa hiyo kwa Nandy na Billnass sasa kuna mtu anaitwa Juma Lokole anaingia katika hizo story, anasema hizi trending za G-Wagon aliyekuja kuzitrendisha hizi scandal, sijui magari nani kanunuliwa nini sijui nini na nini, ni Hamisa Mobetto. Umeelewa?
Okay.
Yani zile G-Wagon, yani mpaka umeona kwenye Valentine Days, au sio? Baadhi ya celebrity wengi sana wametoa mazawadi yao, wengine magari ya kifahari, wengine. Lakini ukija kuona talk about car ambayo nani namzungumzia huyu, nisaidie hapo, Hamisa kupewa na Aziz Ki, umeelewa?
Hamisa. Yes.
Amnani Juma Lokole anasema alokuja kutrendisha kwenye Instagram peke yake.
Ni Hamisa. Alafu Hamisa kuna kipindi pia ziliingia Discover 4 na yeye tukaona ile pia alizawadiwa Discover 4 kipindi cha nyuma kabla hata hajaolewa na Aziz Ki. Kwa hiyo Hamisa ni mwanadada ambaye ana nyota hii ya kutembelea magari ya maana.
Ana hiyo bahati, Of course ukimwona Hamisa ana kitu tofauti.
Yes, of course. Kuna wakati pia ukiangalia zawadi ya mtu angalia na muonekano wake unaendana. Unajua Hamisa pia kuna wakati hata kama gari ya G-Wagon ni ya kiume, lakini angalia tena muonekano wake ulivyokaa unaendana na zawadi kama ile.
Kwa hiyo sasa carrymastory anasema ana shobo tu, amemwona Mange Kimambi au vipi bana, ana hicho kitu, ana hiyo gari ya G-Wagon, na wao wakaona kwamba kinachoingia mjini, unajua kile kinachoingia mjini hasa kwa watu maarufu, star kama Nandy, star kama nani huyu Aziz Ki, au sio bana, star kama Hamisa Mobetto, umeelewa? Yani upepo fulani. Alafu kuna mtu Juma Lokole pia alimtaja, kuna watu walikuwa na miliki, yani tayari washanunua lakini hawajai kujiposti, umeelewa kwamba hiyo G-Wagon na nini, lakini bana kwenye ukweli kwamba hizi gari ni za sana sana special yani mfumo wao.
Ndio. za kiume,
Kuna gari za kike zipo nyingi. carrymastory anazungumza. Sasa hilo ni dongo limetupwa hapo kama umeliona.
Kwa hiyo kwamba wasanii wa kike wanashobo na magari.
Wanashobo, yani wanashobo, wameona kama labda kitu fulani ni special sana au kitu ambacho umenielewa vizuri.
Kuna kipindi pia ilisemekanaga kwamba kuna wasanii wengine wa kike ananunua gari alafu anampa mtu fulani kama vile njoo uoneshe kama umenizawadia.
Kama ni mpenzi, hata kama ambaye hana huo uwezo. Wengine sasa wanaamua tu kujinunulia na kujizawadia wenyewe.
Kwa hiyo sasa hapa unakuja kuiweka, unaona kabisa ni kitu ambacho kimetrend na sio mbaya sana, kwa sababu sasa hivi mfumo huu watu wanavaa nguo za kike, umeelewa, wanavaa nguo za kiume, watu wanatembelea magari ya kike.
Yes, yeah.
Yaani ile gari halijaandikwa kwamba ile la kike la kiume, lakini kuna vitu fulani vinakuwa wanawake wakiwa wanavyo inaonekana hii inamuelekea kwamba hii kuwa na mwanamke, hii kuwa na mwanaume. Unaelewa?
Oh, eh.
So kama nimeongea hivi inamaanisha kwamba ndio itabaki kuwa hivyo? Hapana. Kitu cha kike kitabaki kuwa cha kike, kitu cha kiume kitabaki kuwa Of course.
Kwa cha kiume.
Na ukizungumzia zawadi aliyotoa Aziz Ki kwa mwanaume kama kwa mtu maarufu kama yeye, umenielewa, mtu ambaye ana nafasi kubwa kwenye game, umenielewa. Na hasa ukimzungumzia Aziz Ki unamzungumzia mtu mkubwa, na ukizungumzia gari kama G-Wagon tumeona hapo zaidi ya milioni 100 na au vipi bana?
Kwa mujibu wa Nandy, yeye alisema ile ya kwake milioni 800 bila ushuru.
Umeona sasa. Sasa mpaka hapo umeona kabisa kwamba ni mkwanja mrefu ambao watu wanatoa kwa wapenzi wao.
Yeah. Milioni 800.
Noma. Sasa ujifikirie wewe hapo, wewe Valentine Day yako umehongwa kitu gani? Unajua kuna vitu ni special. Unaweza ukaongwa tu kitu kidogo lakini kikawa kina thamani kubwa kwa mtu.
Kabisa.
Unaelewa? Sio kama labda watu wanaongana magari na nini.
Wewe unakumbuka mimi siku nikuonesha ile gift yangu ya Valentine ile?
Na wewe naye umo.
Mimi nilipata gift ya Valentine hiyo hiyo ndogo. Kuna watu hawajapata kabisa. Wewe ulipata?
Yeah, Nay wa Mitego anasemaje unajua? Kwanza alitoa kwenye post yake akasema kwamba nashukuru Mungu siku ya Valentine Day, siku ya wapenda nao, umenielewa? Kwa hiyo baadaye akaongea akasema sisi ambao mabachela au tubaki na bachela wetu.
Majipu ya moyo. Kuna watu walisema pia Valentine kwetu sio sikukuu, ni siku tu.
Yeah, umenielewa? So ile za Valentine Day ukawa hauna zawadi lakini ukakaa na mpenzi wako sehemu nzuri.
Yeah.
Mkapeana kitu kidogo tu na nini. Umeelewa? Mka enjoy, mka spend time day ambao ukajua mmeishi katika mazingira fulani na mwenyewe aka spend na aka enjoy. Umeelewa?
Lakini kuna watu wanasemaga hivi kwamba kuna inapofikia situation ya Nandy kununuliwa zawadi, kuna wakati yani kama vile anampelekesha mume wake.
Unajua kuna watu kama Nandy. Na Nandy anaweza kawa anataka kitu cha thamani. Umeelewa? Ndio tatizo linakuja hapo. Ukiangalia Bill Nenga naye anajitafuta, sio kama kajipata sana, umeelewa? Labda utambua kitu cha milioni 80, milioni 100 na 80 na something, umeelewa? Kuanzia hapo kwa mtoto wa kiume tu just hapo hapo, kwa ni shida ya gari, gari si tunazo.
Ndio.
Umeelewa shida nini? Yaani shida kwamba wewe umemiliki hii gari au ni nini yani, umeelewa? Kwa hiyo sometimes kwa mwanaume anakuwa anafikiria sana, da hii kweli, umeelewa? Da hii hela ni nyingi, anaifikiria mpaka kuitoa. Kwa hiyo inafika wakati kutokana na mapenzi waliokuwa nayo, unaona, na ukifikiria gari yenyewe inakuja hapa hapa nyumbani, umeelewa? Kwa hiyo inafika wakati ni Bill Nenga anaona poa, fresh, hamna noma. Tutapunguza hivi kwenye account, tutatia huko kwa sababu kama tumewekeza hapo, wamewekeza hiyo hela na mambo yameenda. Kwa hiyo kuna ugumu fulani lazima unakuwepo kwa mwanaume, na hasa kwenye jambo kama hilo lenye thamani kubwa ya pesa.
Yeah.
Unajua labda ile gift umeiandaa mwenyewe, unajua, lakini mtu anakuja kushtukiza tu ching, naomba bana kiasi kadhaa, unaona da huyu vipi tena, kuna kitu gani hapa?
Lakini nasikia wanaume wameipenda hiyo, mfano kama mwanamke anahitaji kitu akawa na kiasi kadhaa, akasema mume wangu au mpenzi wangu, mimi nina shilingi ya 20,000, nataka nikasuke 50,000, niongezee iliyobakia. Nasikia kwamba mnapenda hiyo situation.
Hiyo situation so kwamba labda tu anapenda hiyo
Si ile kwamba mwanamke anakuwa hakutegemei kwa, yani kwa nguvu nyingi, yani kwenye asilimia 100 at least kuna vile viji 25 umevipunguza.
Unajua kuna wanawake kama hao wanazungumzia wewe, wana moyo, wanajua kumsaidia mwanaume.
Kuna wengine hata kama ana hela anazikalia.
Umeona? Kwa hiyo kwa wanawake kama hao mimi nawapa nafasi kwa sababu ukiwa na moyo wa kujitolea kwa mtu wako, mnaishi sana. Mnaweza mkaishi miaka mingi sana. Lakini kuna wengine hata kama anacho anashindwa kutoa. Kwa hiyo sasa nakuta mtu unajua huyu ni mgumu. Sometimes mwanaume unatoka asubuhi, unaamka, unaenda unakosa, lakini mwanamke anaweza akawa kitu anacho ndani, ana dusko ndani kaziweka.
Ndio.
Umeona, anashindwa kuzitumia mpaka wewe utoe mwanaume, kwa sababu wewe ndo kichwa cha familia na kitu gani.
Kweli.
Lakini kwenye kusaidiana ni haijalishi kwamba ni mwana. Kuna wakati mwanaume anakuwa hana kitu.
Yeah, kweli eh.
Wewe ushawahi kusikia, mimi sidhani, labda ishawahi kutokea, kuna mastaa washawahi kuwaonga mastaa wenzie, na hasa wa kike. Wewe ushawahi kusikia star gani wa kike kamuonga gari mstaa wa kiume?
Kumnunulia gari?
Labda mimi labda sijai kusikia. Yaani hawa maarufu labda Diamond kanunuliwa gari na Zuchu. Umeelewa? Au Kajala kanunuliwa gari la thamani na yani Kajala kamnunulia gari Harmonize. Umeelewa? Au namzungumzia nani, Wema kanunuliwa gari na nani? Na Whozu. Umeelewa? Yaani hivyo mara nyingi zinakuja kwa wanaume ndio.
Hivi kweli haijai kutokea mastaa wa kike mimi kama kuna mtu yupo lakini nimemsahau.
Mimi I'm not sure kwamba Yes, wapo, sio kama hawapo, wapo, lakini mara nyingi trending zinakuja kwa wanaume ndio wanatoa gift kwa wanawake.
Ila asilimia kubwa ndio iko hivyo. Yaani wanaume ndio wanaongoza sana kutoa gift za thamani.
Iko hivyo.
So ule kama ilikujaga ule msemo kwamba mwanaume utajitahidi mwanamke wako utampa zawadi ya gari, hati ya nyumba ama kumpeleka vacation, lakini kinachoenda kuishia kwa mwanamke sana sana atakupa zawadi ya saa, saa ambayo kainuliwa kwa pesa ambayo ulimpa wewe, ama boxer na vesti, pesa ambayo ulimpa wewe mwenyewe. Yaani kama vile umejinunulia mwenyewe zawadi. Wanawake tuacheni hizo jamani.
Unajua haya maisha yako tofauti sana. Na uzuri zaidi kwa sisi ambao watu wa chini, umeelewa? Ambao tuko chini na hasa kwenye mapenzi. Kuna wakati unapoletewa zawadi na mpenzi wako, kama unaletewa zawadi labda kama hivyo unaletewa jeans, saa, umeelewa? Kwa hiyo unapata nguvu kuona da, huyu leo kaniletea jeans kwa sababu mimi nishatoa sana. Kaniletea kwa maana kajali hata thamani yangu kwamba da, kuna mtu kule napenda hii kitu nimekipenda, natakiwa nimpelekea vae. Hakuna kitu kizuri kati ya mwanamke na mwanaume. Mwanamke kumnunulia zawadi mwanaume wake.
Umeisikia dada? Rudia tena.
Hakuna kitu kizuri kwa mwanamke kumnunulia zawadi mpenzi wake. Yaani huwezi amini, mwanaume anajisikia furaha sana.
hata ile kacha tu ile nyingi.
Sasa Mbaya zaidi, mpo katika mahusiano takriban labda miezi 7, 6, wewe unaonga unampa kila kitu, lakini yeye mpenzi wako hata ile saa Bana, hii ngoja nimnunulie hata mpenzi wangu.
hajawahi kukununulia.
Hiyo inakuwa ni mbaya, naona da, huyu hanipendi. Sababu wewe ushafanya kila kitu, ushamnunulia cheni, ushamnunulia nguo, ushamnunulia yani vitu vingi wewe ushatoa kwa ajili yake, unajua. Alafu baadaye anakuja chawa tu nini.
La, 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 la. Sawa, lakini Cheng mbali na Hamisa kuvunja rekodi akifuatiwa na Nandy, lakini pia wapo wasanii watu maarufu ambao wamebahatika msimu huu pia makopakopa kupata zawadi. Kajala naye pia akapata zawadi ya gari kutoka kwa Harmonize, lakini sio hao tu, Jackie Wolper naye alibahatika pia kupata zawadi kutoka kwa nani? Kwa Richi.
Kwa Richi.
Alafu wanao kuwaga wana vijigomvi ugomvi au sio vimeisha?
Wale ni wazazi.
Wazazi hawachani eh?
Wale ni wazazi, utasikia kimetokea hivi, kimetokea, lakini dakika za mwisho wanakutana. Kimsingi zawadi zimetoka katika mwezi huu au sio bwana, wa Valentine Day. Alafu uzuri zaidi pia zinaunganika na ndoa hapo katikati.
Na ndoa zimefanyika.
Kuna dada yetu Zairish, ndio?
Zailisa.
Zailisa naye pia
yeye mwenyewe tukapata zawadi ya ndoa.
Kapata zawadi ya ndoa, umeona. Kwa hiyo mi naamini kwamba msimu huu umekuja vizuri sana kwa mastaa wengi sana. Tumeona Zuchu na Diamond, na kuna trend ime trending sana, inasemekana naye Zuchu sasa hivi ana kitumbo.
Tunakuja nayo hiyo.
Inasemekana kwamba shemeji yetu bwana na yeye kimo kitafichwa fichwa, yeye mwenyewe anakuambia kwani mimi kanini la ajabu sijui na hivi na hivi. Mimba haijifichi, na kweli mimba siku zote haijifichi, na sisi tunaomba heri. Tuna alafu pia za chini chini tunasikia jamaa kwamba tulizungumza, lakini nasemekana ni kweli bwana. Jamaa kaoa.
Nani?
Inasemekana Mondi kaoa kweli.
Kamoa nani?
Si Zuchu.
Sasa si muda mrefu ameoana hawa.
Yaani hiyo ndio imethibitishwa, yaani nahisi kama ndio imethibitishwa baada ya kuona hivi vitu vinavyoendelea hapa.
Waja mna mambo.
Waja mna mambo.
Na mambo.
Waja mna mambo. Bana, msimu wa Valentine Day umekuwa msimu mzuri sana kwa mwaka 2025 26.
Yep.
Na mambo yalikuwa ni mengi sana na hatukufikiria na hatukuwaza kama trending itakuwa kwa G-Wagon Au sio bana, magari fulani hivi ambayo special kwa wanaume lakini yamekwenda kwa wanawake kwa msimu huu 2025 2026. Imekuwa tofauti na watu vile ambavyo walizani, lakini imetokea surprise kwa watu wengi, na zawadi kubwa sana zimekuwa zimetrending sana, zawadi za magari, yani mandinga, yani fulani watu full AC, full, yani wanapiga full VO, full tinted, wenyewe wanasema da ni ubabe sana. Na mimi nimependa kwa sababu unapokuwa na uwezo lazima utoe. Au sio bana, ukiwa na mkwanja unaweza kumnunulia mtu nyumba, unamnunulia kwa sababu kama milioni 100 na kuendelea huko unaweza ukasema hii mimi kapuku jamani, nikipata hata milioni kadhaa hapo mimi sinajenga. Juzi limeona Skana ametoa kiclip chake cha video hivi au vipi bana, anazungumza, anatoa ujenzi kwenye ujenzi wake kwenye nyumba yake, alikuwa na kiwanja kwamba milioni 15 tu unaweza ukajenga, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Sasa wewe imagine kuna watu wanahonga milioni 100, umeelewa?
Ah.
Yani hivyo, yani just tu, umeelewa? Kwa vijana wanatakiwa tupambane, situfikie ndoto kuweza hata kuonga hata yani wewe uonge hata milioni 5 tu, unajua mimi naonga hata milioni 5 kwa mtu, utaonekana na thamani baada ya kutafuta mkwanja mrefu.
Yeah. At least mlipia hata kodi kwenye chumba hata master jamani.
Hey!
At least.
Big time pia kwa Wema Sepetu. Unajua kwambia kitu gani? Kwambia kitu nimekumbuka pia hapo. Unajua kuna hii Valentine Day ilikuwa kama ina matabaka.
Ah, event zilikuwa nyingi kwa watu wakajigawa.
Yani sasa yale ma event makubwa yani zilikuwa nyingi of course. Hawa wasanii ambao wapo wamepiga sana show katika hiyo tarehe. Lakini ile trending, zile event ambazo zimekuwa trending ambazo zilikuwa zinaangaliwa sana, kulikuwa huyo MC Galabi, umeelewa, kwenye hiyo Valentine Day yake na
Ambako huko ndo alikuwepo Zuchu, Diamond, kina Jay Melody, kina Kasimu Mganga na wengine.
Diamond, Battle ilikuwa kubwa sana.
Alafu kwa JD ndio kuwepo kina Wema Sepetu na wasanii wengine.
Huku kuna JD, umeelewa? Ai, ni noma sana, yani noma.
Lakini huko nako pia kulikuwa kuna usiku wa tuzo. Yaani event zilikuwa ni nyingi.
Yani noma, yani noma, yani noma.
Valentine ilikuwa ni ya moto. Ah.
Sasa pale mapaparazi walikuwa wanahangaika, wengine ende wapi? Ukienda huku kwa Mondi, huku kuna ukwaju, huku kuna kwa sijui kwa Lady Jaydee pia. Yani Dar es Salaam ilikuwa kama imekaa hivi yani unajua ile watu kama wameikamata hivi kwa muda fulani hivi. Ni noma sana.
Ah.
Pongezi pia kwa wote ambao wameweza kuwapa zawadi wapenzi wao, au sio bana?
Ah.
Wengine hawakuwa hawajapata tu kama sisi tuliokuwa hatujapata zawadi.
Ukiwemo wewe. Ila wewe ulitoa.
Mimi nilipata tu message bana, da bi bana, mimi hivi na hivi, na mimi nikasema da poa, na mimi ngoja ni respond kidogo nilichokuwa nacho. Mashallah.
Mashallah.
Sina dadangu wewe, sinaona zawadi imekuja mpaka studio hapa.
Ukaacha kunipa mi dada yako.
Yaani imefika mpaka hapa jamani.
Ni mwendo wa delivery tu.
Ni noma sana.
Alafu hakuna kitu kizuri kama kuombwa msamaha siku ya Valentine. Yaani jamaa atake asitake atanunua tu zawadi.
Na hiyo inakuwa watu wanatega mitego.
Ah, we.
Unaona, da huyu mimi nitampata, nitamrudisha rudishaje, yani nitapita njia gani ili mradi arudi kwangu. Umeelewa? Ukikaa ukifikiria, hapana, watu wana au umeingia kwenye mtego.
Ko mi samaki. Ko nilijaa kwenye nyavu.
So unajua wajanja mjini ndio hao ambao wanaambia watu wengine kwamba formula za kupita sio lazima tu ukae ufikirie, kuna formula zima nyingine ucheze na michezo ya haraka, kwamba unajua hii Valentine Day hapo, ah, kweli Valentine Day hapo, okay, kuna kitu gani?
Eh. Mm. Ah.
Umepata 30,000 yako, 40,000 yako, umeingia sehemu, ngoja sasa nibahatishe nipige bomu hili inawezekana.
Mm.
Kumbe unabahatisha mwenzako huko, una surprise, unamuua mpaka maini, mpaka figo, hafanyi kazi, anakuta analalamika, mimi jamani.
Oh. Unamaliza kila kitu. Haelewi.
Ah, wote noma sana.
Sawa, si tumalize.
Yeah.
Yes.
Big time kwa washikaji zetu ambao tayari wamesubscribe channel yetu ya 69 Media Gossip Table.
Yep. Mhm.
Hii hapa tumezungumza vitu vingi sana, na uzuri zaidi kwamba trending zilikuwa ni mbili tu, umeelewa?
Mm. Mm.
Ni Valentine Days au vibana, wale ambao wakubwa na wandugu zetu hawa, ndugu zetu upande wa pili WCB kaachia ngoma yake pale, imekuwa trend na imekuwa poa kinoma noma.
Mm. Ah. Ndio. Mm.
Lakini tumezungumza pia kuhusiana na Zailisa hapo.
Mm.
Amesema kwamba ni ndoa yake, lakini kuna watu wamekuja kumbe walikuwa hawajui ile ni ndoto, ile ni ndoa ya pili.
Mm. Tunakuja nayo hiyo hapa baadaye.
Umenielewa hivyo yani.
Yep.
Kwa hiyo big time kwa washikaji zetu ambao tumesubscribe channel kwenye Instagram 69 au vipi bana, Facebook 69 Na TikTok pia ni
Mm. Yeah, 69Mediatz. Lakini kubwa zaidi comment yako ni muhimu sana. Kwa hapo uwanja wa comment uko wazi kwa ajili yako kulingana na hiki ambacho tumekizungumza hapa. Sasa hivi ni mwendo wa G-Wagon tu. Ni G-Wagon tu. Kama vile hasa mkiwanulia magari mwatengenezea na barabara zao. Sio G-Wagon na anakutana hapo na ST wanafanya kugombania foleni.
Magari yenye thamani bana. Magari yenye thamani.
Yeah. Si tunamaliza hivyo, behind the camera mtumbadi mtu na nusu Alan the big boss.